Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ni matumaini yangu umzima tena buheri wa afya kabisa. Naomba nitumie wakati huu au muda huu kuwatakia Waislamu wote duniani mfungo mwema kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu awatangulie na funga yenu iwe ya heri. Lakini najua tumefunga ila vinu bado vimeumana, so inabidi tu nikujuze, hakuna namna. Na Harmonize amefika mbali zaidi safari hii, naona amefikia hatua ya kuchukua hatua za kisheria kutokana na zile video ambazo zilikuwa zinasambaa sana huko kwenye magrupu ya WhatsApp na kwingineko huko. Kuna video ambazo zilikuwa zinasambazwa huko zilikuwa sio nzuri, zikimuonyesha akiwa kwenye mazingira ambayo sidhani kama hata anastahili kuyasema hapa. Harmonize amechukua hatua za kisheria na naona hapa hii ni taarifa kwa umma iliyotolewa na jopo la wanasheria wake likiongozwa na Jerome J Msemwa. Tawasomea hapa hiyo taarifa yao ambayo wametujuza, lakini Harmonize yeye mwenyewe ameandika ujumbe ufuatao ulioambatana na hiyo taarifa ambayo tumejuzwa kutoka kwa wanasheria wake. Naomba nisome kwanza hiyo taarifa. Taarifa kwa umma. Tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongevu na sauti zinazomhusisha msanii anayejulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika ni pamoja na akaunti zifuatazo. Ya kwanza akasema kwamba inaitwa Baby Maudaku, Baby Udaku. Ya pili ni ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Vanny Boy RAYVANNY. Ya tatu ni ya Baba Levo. Ya nne ni ya Diva. Ya tano ni Juma Lokole. Ya sita ni ya Bongo Trending Habari. Ya saba ni Binti Kigoma na nyingine nyingi. Matendo hayo ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusisha mteja wetu. Tutadai fidia mabilioni ya fedha. Alafu la pili ni kwamba tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa leo hii tarehe 14 mwezi Aprili mwaka 2021 na Jerome James Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize. Ndio taarifa ambayo tumejuzwa na wakili mkuu wa Harmonize Jerome J Msemwa. Sasa Harmonize akaandika ujumbe ufuatao baada ya kuposti hiyo taarifa kutoka kwa wakili wake ambao yeye ndo alipeleka huko bila shaka. Akasema kwamba taarifa kwa umma, video zilizotengenezwa na kusambazwa mtandaoni zikiwa zinaonyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunidhalilisha na kuharibu brandi yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi, itoshe tu kusema sio mimi. So Harmonize amekana zile video ambazo mlikuwa mnazisambaza huko au zilikuwa zinasambaa huko mitandaoni zikionyesha utupu na mambo mengine kama hayo. Anadai kwamba ilikuwa sio yeye, anadai kwamba zilitengenezwa. Narudia, sio mimi na sina maumbile yale. Anadai kwamba hana maumbile yale kabisa. Hiyo video ninayoongea kwa sauti nikiwa bafuni, nikiwa naongea na mtu niliyekuwa naye katika mahusiano, ni kawaida mtu kuzungumza na mtu wako wakati wowote mahala popote. Sitaki kujua aliyetengeneza ni nani au kaipataje, ila ninachokisema ni kwamba yeyote aliyehusika na ili swala linalolenga kunichafua na kunidhalilisha, lazima, narudia, lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasiokuwa na hatia. Tatu, hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao penginepo hutowaona tena hapa Instagram. Watanilipa faini kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itawafuata mkondo wake. Jopo la wanasheria wangu wapo kazini. Akaweka emoji ya tembo. So Harmonize amedhamiria kuwapeleka mahakamani hawa watu ambao wamewaorodhesha hapo ni akaunti 7 na nyingine nyingi, na kuandika huo ujumbe kwamba amekana zile video ambazo zilikuwa zinasambaa sana mitandaoni kwamba sio yeye. Hayo ndo mambo ambayo ameandika Harmonize, lakini tunasubiria pia upande wa Vanny Boy, RAYVANNY na watu wengine tuone hali au mambo yatakuwaje kuwaje. Je, mambo haya yatafika huko? Na kama yakifika huko nani atashinda? We don't know.
Je, Harmonize ana haki kweli ya kushtaki? Hatujui, tunasubiria tuone ili picha litaendaje endaje. RAYVANNY kumbuka ana interview moja anaenda kuifanya jioni ya leo kwenye kipindi cha The Switch. Bila shaka atafunguka na kuelezea mambo mengi sana. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu kwenye post ya Harmonize. Tuanze na huyu anaitwa Malkia wa Kuchamba, anasema kwamba hapa ungeanza kumkamata Paula na mama yake kwanza, ndio walikuwa wa kwanza kuzisambaza. Bila wao wambea wa Insta tungejuaje una Huyu mwingine anaitwa Malkia wa Insta anasema kumekucha kumekucha. Mwingine anaitwa Son of the nini anasema kwamba video hazijatengenezwa tumekuona ni wewe kabisa. Anaitwa Rayboss anasema kwamba oya Konde, kuna mpua mmoja unaitwa anaitwa nani huyu anasema kwamba unamtisha nani sasa mzee wewe. Anaitwa nani huyu anasema kimeumana. Huyu anasema Baba Levo kuja hapa umejiingiza kwenye kesi ambazo hazikuhusu, ona sasa. Anaitwa nani huyu anasema da vita kali hii. Anaitwa nani Macha anasema kwamba unaongea kama wewe ndio hakimu. Anaitwa Rahima leo anasema kwamba sindano imekuingia. Anaitwa Diffuse anasema kwamba mi naona we mzee umeruhusu yoyote. Jamani, huu ndo ujumbe ambao Harmonize ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna baadhi ya watu walichekelea sana zile video wakihisi pengine zinamnadi Harmonize, lakini inabidi mjue kutofautisha. Kuna kitu kinaitwa brand, lakini kuna kitu kinaitwa umaarufu. Kila mtu anaweza kuwa maarufu. Hata wewe ukitembea uchi barabarani huko unaweza ukawa maarufu sana, lakini brand yako ikashuka. So watu ambao tunajua maana hivi vitu, tunajua namna gani zile video zinaweza kuathiri biashara ya Harmonize. Anaweza kukosa matangazo kabisa, na huenda yale madila au endorsement ambazo walikuwa wamezipata hapo awali wakaterminate contract zao ambazo walikuwa wamempa Harmonize, na Harmonize akabaki hana kitu. That's why ameamua kuja public kama hivi na kukataa kwamba zile video sio zake. Hatujui kama video sio zake kweli au video ni zake, lakini wale ambao mlikuwa mnachekelea kwamba zile video zinamtrendisha Harmonize au zinazidi kumfanya Harmonize awe maarufu, inabidi mjue kutofautisha kati ya vitu vinavyoitwa kati ya vitu viwili, namaanisha brand pamoja na umaarufu. Kila mtu anaweza kuwa maarufu, ila unakuwa maarufu brand yako ikoje? Even Amber Rutty wakati zile video zao zinavuja pamoja na yule mtu wake alikuwa maarufu sana, ila brand yao kidogo ilishuka. So Harmonize pia baada ya hizi video, maana amekuja hapa kukanusha cause brand yake ilishuka. Mimi nilikuwa naiona kabisa brand yake inaenda kudidimia, asingefanya hatua za awali, na hatujui kama ataweza kuihandle situation. Ikidhihirika kwamba ni yeye, basi brand yake itashuka na makampuni ambayo alikuwa amempa ubalozi before yata terminate contract zao na atabaki hana kitu. So ni jambo ambalo liko serious kidogo, msilichukulie poa kabisa. We maoni yako ni yapi kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea mitandaoni? Harmonize ameamua kwenda kisheria zaidi na kuamua kubwaga manyanga hayo ya kimtandao ya kubishana bishana na vitu vingine kama hivyo. Kila mtu ameacha maoni yake hapo. Ni muda sasa wa kusikia maoni kutoka kwako. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.